Alimkaribia. Kuna wapendwa ambao wasio wakarimu, ukipata changamoto hata kukaribia hawakufanyeje? Hawakaribia, wanajifanya wako nini? Wako bize, wametingwa. Kwa hiyo tunamuona huyu Msamaria, cha kwanza alipomuona alimfanyeje? Alimkaribia. Wewe unapomuona mwenzako ana changamoto unamkaribia au unajiweka mbali? Lakini cha pili, alimuonea huruma. Alimuonea huruma. Anasema alipomuona alafu akafanyeje pale mbele?
Akamkaribia, akamfunga jeraha zake.
Cha kwanza alimkaribia. Cha pili anasema akamuonea huruma. Kwa hiyo Msamaria alimuonea huruma nani? Kuna watu wengine si wakarimu, hawana hata huruma. Mkarimu ana tabia ya kuwa na nini? Na huruma. Mwambie mwenzako, wewe una huruma wewe. Cha tatu anasema akafanyaje? Akatia,
Akamfunga jeraha zake.
akamfunga jeraha zake. Kwa hiyo cha tatu tunajifunza, alimpatia huduma ya kwanza. Yule mtu alimpa huduma ya kwanza. Sasa tutafakari vifaa ambavyo alimpia huduma ya kwanza. Anasema akatia dawa kwenye nini? Kwenye jeraha zake. Alipata wapi hivyo vifaa? Maana alitumia vifaa vya kwake. Yamkini alikuwa ana vifaa vya dharura vya kwake. Kwa hata sisi leo kuna watu ambao tutatakiwa kuwasaidia, kuwapa huduma ya kwanza, kutumia vitu vya kwetu kuwasaidia kutoka katika ile hali tuliyokuta nayo. Hivi mnanielewa jamani? Kuna watu wengine wamelegea, sio kwamba wameumwa, wamelegea kwa sababu hajala nini? Hajala. Sasa pamoja na kumuombea, lakini inabidi uzingatie na umuhimu wa kufanyaje, kumkarimu, wa kufanyaje, kula. Wewe ukiona utaona akila, utaona atapata nguvu. Sio tu anze kukemea tu na kuombea. Ukishamaliza kuombea, hebu unatakiwa kutumia akili kwamba huyu mtu pia anahitaji huduma ya nini? Ya chochote tu wapi? Tumboni. Kwa hiyo huyu jamaa alimpa huduma ya kwanza, akatia dawa katika nini? Jeraha za kwanza. Sisi leo tunatakiwa tujifunze kuwakarimu watu katika shida zao kwa kuwapatia huduma ndogo ndogo za awali wanapokuwa katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemkuta mwenzako ana changamoto pale nyumbani, hebu msaidie huduma ya kwanza. Msaidie hata mtu nguo tu tumfulie, msaidie hata mdekie hata ile nyumba, msafishie mazingira kama huduma ya kwanza. Usije tu kumwombea tu. Hebu angalia kitu gani ambacho anashindwa kufanya. Yupo mahututi kwenye hali gani? Inawezekana mwenzako ameugua wiki nzima, ameshindwa, manguo machafu. Na nyinyi kina baba nyinyi ambao hamtaki kufua nguo nyinyi. Kuna muumini mmoja, Mungu akubariki wewe uliyekwenda kumfulia muumini nguo pale na kudeki alipokuwa ameugua sijui wiki ngapi, wiki moja siku kadhaa. Wana taarifa zenu nazipata hata kama sijui kukwambia. Lakini Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufundishane ukarimu wa kuwasaidia wenzetu pale wanapokuwa wametindikiwa. Kuna mazingira fulani ambayo unatakiwa ufanye huduma ya nini? Ya haraka. Kwa hiyo tunataka kuwa sharp, tunataka kuwa makini mara tunapowapatia huduma pale, tujue kitu gani kinatokea kwa haraka hapa. Kwa hiyo sisi kama wakarimu tujifunze kuwahudumia huduma ya kwanza wale wahitaji, lakini tutawahudumia kwa gharama zetu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Simesema mnataka kuwa kama Msamaria eh? Ehe. Kwa hiyo tunajifunza alimpatia huduma ya kwanza kwa kutumia vifaa vyake. Na sisi pia leo tunajifunza kuna watu ambao utawahudumia kwa huduma ya kwanza kutumia vifaa vyako, kutumia gharama yako. Umemkuta mtu amedondoka hapo, unatakiwa utumie usafiri wako umfanyeje, umpeleke. Au amedondoka hapo, unatakiwa uangalie huduma ya kwanza ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu amezimia, Amezirai, ameweza fahamu. Hivi wewe mlokole mkarimu, huduma ya kwanza utamkarimu kwa lipi? Au utaanza kusema ejo, ejo jamani, ejo, amezimia yuko pale. Ehe, utaanza kumhudumia kwa huduma gani?